These two boys wameyaona, hao ndo wanaume wako na historia by the they thought that wamepata msichana wakaenda kuanguka nao kwa kichaka. Punguli kidogo kidogo ule sijui ile kitu iko na meno ikauma yeye. Iliuma yeye kwenye mabengo, wanasemanga mabengo. Anyway, so nani jina lako nasahau.
Naitwa Fatuma.
Fatuma.
Harun.
Fatuma, unajua watu wengi wanakuona sahi. So many people are seeing you. Na mimi sikujui by that tumepatana hapa. So guys, msifikirie tunakuanga na yeye ama ni wangu jamani. Tumepatana hapa. Yeye amesema anakuja kuangalia huku, sijui kuna demu wao alipotea, rafiki yake ama ni sister yake, I don't know. Same same to this pia wanasema waliona huyo dem. Lakini sasa mimi sijui ni dem gani wanaongelelea. Sijui ni dem gani unaongelelea because sisi kitu tunajua there is a girl that mwenye like amekuwa ni mtu eleweki, anafanya vitu weird na anakaa huku bushe. So wewe ukitembea just be careful because hujui ni nini anaweza hata kuua. Juu kwa watu hata I'm sure yao walikuwa wakufe hawa. Hata nashtuka kuwaona juu ya mti. Ni kama aliwahurumia kama kuweka juu ya mti kuwafundisha lesson. Wewe sasa, wewe jua kuanzia leo utazaa watoto. Hiyo kitu yako ishatolewa uvajo. Imesha kunywa spams zimeisha. Wewe ndio unaitwa nani? Nani? Zadok. Zadok. Sijali, mtalala leo, mtalala church, sawa? Mtalala church. Hii ni kawaida, Fatu ni kawaida. Anyway, nani ako na hint tuambie venye kulienda?
Sasa si tumetokea bana.
Na zile ni vitu zenyu?
Hapana.
Zile ni za nani? Cameraman, kuna vitu zinaonekana pale nyuma. Unaziona za black? Kofia na sijui ni nini ingine.
Za huyo dem.
Si zenyu?
Hizo si zetu.
Ama ni yeye anatusikia.
Zadok alikuwa hivyo. Amevaa hivyo.
Alikuwa amevaa hiyo kofia.
Hii ni maajabu. Anyway, tufanye aje? Because tunaangalia pia saa si mzuri. Sisi baadhi tunakuwa na nini, si ati tunajua kitu ili happen. You know what happened. Na msitake kujua nilijua aje. Mambo yangu ni ngumu. Sawa Zadok? Kwanza wewe nilikuona ulitoa shati, ukatoa mshipi, ukatoa dudu nje. Same same, nani alianza? Nani alianza? Sasa mnaangaliana na nyinyi ndio mlikuwa mnakula mali. Ama tulikula na nyinyi?
Ilikuwa Umori.
Ni huyu?
Eh. Alafu mimi ndo nikamtoa.
Ni nani?
Mimi alinisukuma, yeye ndo akaanza.
Huyu ndo alianza. Sasa wewe si wewe ndo ulianza, si wewe. Nani alikula? Wewe ulikula Zadok?
Ah ah, ni
Huyu ndo aliingiza. Sasa wewe shukuru Mungu kuingia. Shukuru Mungu alisema usikuwe wa kwanza. Wewe pia sasa ungekuwa na huyu sasa hataweza. I'm sure wala utaweza. Una shetani, pepo. Yeye amesha kunyonya hizo vitu zako za ndani, so wewe ndio ingine Fatu. Hawa na rep, hawa wanaweza kurep. Hawa vijana wawili. So ndio nakwambia ukitembea huku just be careful. Hujui ni nini inaweza happen next. Yeah. So sijui nilikuwa nataka kuambia nini. Anyway guys, leo acha tutasaidia this boy tuweke kwa maombi. Mimi nimejitolea, mimi nitawapeleka church. Nitawapeleka church walale huko leo na mtumishi wetu. Wakutane huko na Babu Sebo. Si unajua tu kanisa naongelelea. Watakutana na babu huko hivyo. Wenyewe watajibu mashtaka na from today najua mtakoma hiyo tabia yenu, si ndio? Msipende kuona kila kitu mnadhani ni mzuri. Wanasemanga aje? Kibaya chajiuza. Kibaya kinajitembeza but kizuri kinajiuza. So ni hivyo. Zile nguo kama si zenyu basi mtu asiende kuguza. Utaenda kuguza upate tena umeenda na mashetani zingine home. Shetani zingine. Aha. So guys, Fatu, wewe utaenda home.
Cause hii mambo naenda kuona huku si mzuri. Nini unaangalia?
Guys, Zadok, si ni ule.
Wacha kukimbia, cameraman unaenda wapi? Rudi hapa. Hao ndio watu nimesikia ni wagonjwa wamekimbia hivyo. Mpaka huyo msichana. I command you in the name of Jesus. I command you in the name of Jesus.
Si nilikuona.
I command you in the name of Jesus.
I warned you.
I command you in the name of Jesus. Leave from my sight. Leave from my sight. Leave from my sight. The name of Jesus. Leave from my sight. In the name of Jesus. Leave from my sight in the name of Jesus. I command you, evil spirit. Evil spirits that is in you. I rebuke in the name of Jesus. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Holy Ghost fire in the name of Jesus. Hauna mamlaka, pepo ibilisi. Na kukemea siku ya leo na kutangazia hali ya hatari. The name of Jesus. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Shindwe katika jina la Yesu Kristo. Holy Ghost fire. Pepo ibilisi, shetani mchafu, hauna mamlaka. Shindwe. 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 Holy Ghost fire of Jesus. Hey. Shetani ana mamlaka katika maisha yetu. Shetani ana mamlaka katika jina la Yesu. Popote mahali ulipo, hata kama unaniona, I command in the name of Jesus. I command in the name of Jesus. Hautaniweza. Nimezingirwa na damu ya Yesu Kristo. Hautaniweza tena. The name of Jesus. In the name of Jesus. Na hizi vitu ni za nini hizi? Hizi ni za nani hizi? Hii ni kama ni mtego hii. Cameraman, unaiona inaonekana? Hii ni mtego. Kofia, nguo za mtu. Ama kuna mtu ameuliwa huku uchi. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Fire! Zimepotea. Na wale vijana walienda wakiendanga. Watu ni waoga kwa hii dunia guys. Watu wanaume ni waoga bana. Vijana ile kitu walipitia, sasa hawezi simama. Sasa hawezi simamisha hata msichana. Hivyo ndo wameenda wakiendanga. Wametoka mbio. Hey. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, O Lord. You are wonderful. You are worthy to be praised. Cameraman, tuende. Nataka tuende tutoe zile nini? Zile hidden cameras alafu tuende nyumbani. Because wale vijana ni wajinga. Cheki wako huko ng'ambo huko. Washaenda. Waoga wako huko ng'ambo. Ndio wale wanapanda mlima bado mbio. I'm feeling sorry for them. Anyway, for me guys, kitu naweza waachia tu hapo, have faith and be prayerful, sababu hapa nje maombi ndio natusaidia. Mimi by the mimi na I believe on myself. I believe on myself because naamini Mwenyezi Mungu is there for me. I do pray, I do nafanya vitu most, so I believe I'm gonna make it. So cameraman, twende. Siteremke.
Chunga hapa. Chunga hapa cameraman. So guys, manze venye nimewaambia my mom she's not feeling well. If you have any support pale nje, you can just reach out manze. She's a mom manze, na ako hali mbaya na ni mamangu. Kama unaweza ni support bado ni sawa if you are willing, but if you are not willing still it's okay. I'll try my best because maybe vitu zingine ilikuwa nifanye peke yangu, but nashukuru Mungu. I'll try. I'll try. Cameraman twende. I'll try my best manze. Sisi hivi ndo tunazungukanga, unatoka kwa nyumba mtu anadhani umeenda kazi, kumbe hata hakuna kazi umeenda. Angalia venye anafanana. Unatoka tu vizuri, umeoga vizuri, umeng'ara, but hakuna kazi unaenda. Inabidi tu kuja kwa kichaka uzunguke, utafute maisha yako ya baadaye, unasaidia watu. Lakini watu waoni, bado watu wanakuongelea vibaya, wengine wanakutusi, wanakuchamba, wanasema venye ai. Sisi venye unatuonanga hivi venye tunafanya, like, tunapitia a lot by that. Tunapitia a lot. Tunapitia mengi sana, lakini hatujaionyesha tunapitia mengi. We are just simple. Tunakubali because maybe tuliumbwa. Binadamu lazima akubali. Ndio nasikianga wakisema matajiri hawana raha na hakuna siku watapata raha. Usikuwe ule mtu mwenye unahitaji usaidizi, ukishapata usaidizi unaenda. Unaona? Like kitu najaribu kuambia, kama ni Mkristo, shikilia Mungu, shikilia imani yako. Because most of the time utapata mtu wakati una shida utakimbilia kanisani. Hauna bwana utakimbilia kanisani, mchungaji nataka bwana. Mchungaji nataka pesa, mchungaji nataka kazi. Ukishapata, hakuna ile siku utapata mtu amerudi kanisani kurudisha shukrani. And that's true. Hakuna mtu anarudisha kurudisha shukrani. Mtu mwenye alishapata pesa ameenda. Mpaka tena ile siku atapata shida ndio siku atarudi tena. Same same tu tajiri. Tajiri akishashiba ako na pesa zake vizuri amelala, afikiriangi kama kuna Mungu. Anafikiria gari yake, anafikiria mali yake, anafikiria raha ya maisha. Msikue hivyo. Kueni watu ambao mnajitolea katika mioyo zenyu. Kama umeamua kwa Mungu, enda kwa Mungu. Si ati umeenda kwa Mungu juu umekaa kanisani 1 month, umeona bado Mwenyezi Mungu hajajibu, amechelewesha kujibu maombi yako, ushakimbia kwa mganga. Mganga huko, mganga amekufanyia mambo mambo, amekwambia kuja na kuku nyeusi, amechinja kuku nyeusi, anakupatia damu ukunywe, anakuambia ukojoe kwa besheni. That's not good. Kuweni na msimamo guys, kuweni na msimamo. At the end of the day, sisi wote tunangojewa kule mbinguni. Na mimi nina imani mimi nitaenda, kwa wema wangu nitaenda. So wewe jiulize uko wapi? Jiulize unataka vipi? Jiulize ni njia gani utafuata, maana njia ya Mwenyezi Mungu ni ile moja, ile tunajua, ile konde. So usinichukie leo, hujui nani atakusaidia. Usichukie kila mtu. Penda wengine watakuzika. Ukichukia kila mtu nani atakuzika? Nani atakuzika? This world. Hizi vitu zenye tunaonanga hapa nje ya pesa, magari ni vitu za dunia. Sisi wote tutaacha. Wakati tunaenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu, utaenda na gari yako, au utaenda na bungalow yako, au utaenda na pesa zako, au utaenda na simu yako, au utaenda na pesa. So choose wisely your direction. Kama ni kwa Mwenyezi Mungu, enda kwa Mwenyezi Mungu. Usipende shortcut. Usiseme ati oh, nataka mali, nataka pesa, unaingia Illuminati. Inabidi ufuate shortcut, oh, ati hakuna Mungu, sijui utangoja Mungu akusaidie. Tutapatana mbinguni. Kiama ni ile ile. Mimi nichukie saa hii. Kosa hata kunisaidia, niongelelee vibaya, nitusi, mimi nitakuachia Mwenyezi Mungu. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wale watu tunakaa nao vizuri, tunajuliana hali, wananiongelesha. Nawashukuru, nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na ile wakati utaanza kuomba, ile kila kitu unataka Mwenyezi Mungu anakupatia na wakati wake. That's why nawaambianga everything has its time. Kila kitu iko na time yake. So angalia ni wapi unaelekea. Cause ukiangalia background, life umetoka si life unafaa kuishi next. Ingia church, piga magoti, omba Mwenyezi Mungu wako atakusaidia. Hapa nje mapenzi nini ni vitu za kawaida, ati yo usiache kanisa because kuna mtu unapenda. Ati yo mjumi mtu napenda ni mtu wa manini, sijui mtu wa jaba, mtu wa wapi, sijui ni bazenga ama ni bouncer, ni mtu ameunga. No, it doesn't matter.
Lakini wewe shika njia. Mtu asiingie kwa maisha yako in the name of love akuje kudestroy your life. Focus, focus, focus. Naone mali Mwenyezi Mungu atakupeleka. Mimi God amenitoa far. I have a testimony. Amenitoa far. Na wengi sana tumesaidiana kupitia kwa nje ya maombi, kwa kazi tunafanya. Na wanafaulu. Na mimi hata nisipofaulu nasema ni asante Mwenyezi Mungu, at least umesikia kilio cha mtu fulani, umefaulu. Yangu maybe iko njiani inakuja, sijui ni lini, lakini najua ipo siku. I'll step forward pia mimi. Ipo, there is a day I'll step forward. And I keep praying. Mimi naendanga mission, nakuja nafungiwa hadi nyumba. Nalala nje. Na hakuna mtu atajua. Si mimi nitaamka tu, niende nifanye shughuli zangu huko, nirudi, niangalie next month. Hata naweza lala hata kwa kibanda pale nje and niko tu online tuna chat na wewe, but you don't know where I am. Lakini nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ananipiganianga na naonekania nothing happened in my life, kitu mbaya siku hizi haiwezi nihappenia. I have faith. So usiharibu maisha yako in the name of love. Kama umepata mtu wa kustick na yeye, msome, jua mtu wangu ako na akili hii na hii na hii. Mtu anafikiria far, mtu anafikiria future. Usikuwe na mtu anafikiria hapa, fikiria mpaka kesho. Ukifikiria saa hii na ujue kesho utakufa. You have to think what about today and tomorrow. Otherwise, mimi the more nimelala, ikifika saa 6 ya usiku, niangalie kwa simu yangu ni saa 6. Najuanga is another day, is a new day. Huwa nafikiria, najua leo ni siku ingine. Sijui leo Mwenyezi asubuhi, leo asubuhi haijafika, lakini najiuliza kwa kichwa, Mwenyezi Mungu anaweza kuwa amenipangia nini kesho? Like kwa mkia saa kukikucha. Na think, najua wa tomorrow I should do this and this and this as normal. Na maisha yangu inaendelea. Na nashukuru sana like, watu wote wale wenye mna watch this video, acha niwaambie, Mwenyezi Mungu anaenda kuwabariki. God is going to do a miracle in your life. Na mtanitafuta Solo, mtaniambia, "Hey Solo, kuna kitu ushaniongea mahali nikafuatililia na ikaniguza na nimefaulu." Mtaniambia. Mark my words, guys. Nakuanga wise by that, but watu wajuangi. Tumia akili yako vizuri. Ndio nasemanga kitambi na mimba ni vitu mbili tofauti tofauti, though zote zinafura. But ni vitu mbili, moja iko na mtoto, ingine ni mafuta imejaa ndani. So jiulize uko wapi? Jiulize uko wapi? Jiulize uko kwa njia gani? Anyway, mimi naenda zangu guys. Nataka nifuate wale vijana cause they are not well, nataka kwenda nao niwafikishe mpaka mali tunakaa. Maybe kama babu atakuwa willing kukuja, at least niwakabidhi kwa mikono za babu, walai asaidie ule kijana, sababu niliona ile video like hayuko sawa hapa kwenye nanio yake, hayuko sawa, hayuko sawa. Then I continue praying for my team pale, hata kina Hawa msiponiona nao, maybe ni busy busy na tuko kwa mission tofauti tofauti, so mimi nilichoose kukuja huku, that's why siko karibu, but maybe soon inshallah tutakuwa pamoja, akina Dangulo, akina Leon, tutakuwa wengi, akina Tisaka. Just pray for the team, ombea kila mtu, ombea mpaka adui yako. Wewe Mwenyezi Mungu atakubless. See you next time, guys.